Kiburi kilinitwaa, nikawa sioni kosa hata nikionyeshwa, lakini mwishowe niliamua kulivurumisha behewa hilo la upotovu juu ya mwamba. Swali la kwanza, tambua muktadha wa dondoo hili. Swali la pili, tambua swala kuu katika dondoo hili. Swali la tatu, chambua mbinu tatu za kimtindo kwenye dondoo hili. Swali la nne, eleza umuhimu wa mrejeleo wa dondoo hili, alama 8. Kwanza, haya ni maneno ya Sagilu, anawaambia Mashauri. Walikuwa hospitalini ambapo Sagilu alikuwa akipata matibabu ya ugonjwa wa kiakili, lakini ni kwamba alikuwa anamuomba Mashauri msamaha kwa kumla kivuli na pia kuangama maovu aliyoyatenda. Swala kuu katika dondoo hili, maudhui yanayojitokeza hapa ni upotovu au uozo katika jamii. Kwa sasa tunaona kwamba Mzee Sagilu alikuwa ame kosa maadili hivi kwamba hata angeonyeshwa kosa halioni kabisa. Pia tunaona mabadiliko kama swala kuu. Mwishowe anaamua kulivurumisha behewa hilo la upotovu juu ya mwamba. Hivyo kuna maudhui ya mabadiliko pia. Chambua mbinu tatu za kimtindo. Kiburi kilinitwaa. Hapo kuna tashhisi, kiburi kimepewa sifa za binadamu za kutoa mtu. Nikawa sioni kosa hata nikionyeshwa. Hicho ni kinaya. Mtu anaonyesha kitu na haoni. Pia ni tenakuzi. Ni ukweli kinzani. Inakuwaje kwamba mtu anaonyeshwa kosa na bado halioni? Pia tunaona behewa kama jazanda. Behewa ni hicho kipindi au hatamu ambapo alikuwa na upotovu na sasa alikuwa ameamua kubadili. Kuvurumisha behewa ni nahau kwa maana ya kuacha, kubadilika. Kuvurumisha behewa juu ya mwamba ina maana ya kubadilika. Hivyo tunaona mbinu zinazojitokeza pale. Eleza umuhimu wa mrejelewa wa dondoo hili. Mrejelewa wa dondoo hili ni Mzee Sagilu. Tunataka kuona umuhimu wake katika ujenzi wa riwaya, usawiri wa wahusika wengine na kadhalika. Umuhimu wa Sagilu, ametumiwa kama kielelezo cha uozo uliopo katika jamii, kwa mfano ukware wake. Ametumiwa kuonyesha jinsi ukabila unavyodumaza maendeleo. Kwa mfano alikuwa anaona kwamba mtu anafaa aolewe na mtu asiyempenda mradi ana hela. Alafu kupitia kwake tunafahamishwa jinsi ufisadi unavyoendelezwa na wale walio mamlakani. Kwa mfano alikuwa ameteuliwa na Mtemi Lesulia, na hapo badala ampe ushauri mwema ikawa na Mtemi anafuatilia kila kitu alichoambiwa na Sagilu hata kama ni kuua. Na hivyo ikawa hata anamsaidia katika usafirishaji wa bidhaa ghushi. Alafu pia ametumiwa kuonyesha jinsi utajiri wa mali vinaweza kuumbua binadamu. Alikuwa anatumia pesa zake Tunamwona akiwa na wanawake kama Sihaba, anatumia vifurushi vya pesa hata kuhonga mtu kama Mrima, hata anataka kuzitumia ili kuingia mamlakani. Pia ametumia kuonyesha namna ambavyo ubabe dume unatumiwa kuwadhalilisha na kuwadunisha wanawake. Anasema kwamba yeye katu hajawahi shindwa na mwanamke, iweje leo? Pia ametumiwa na mwandishi kuonyesha umuhimu ama ukweli wa methali ya kwamba siku za mwizi ni 40 na kwamba hakuna marefu yasiyo na ncha. Licha ya kwamba alikuwa akiwatesa watu, mwisho tunaona kwamba hatima yake inafika mwisho, anakosa uongozi, anakuwa kichaa, baada ya kuwa kichaa, mambo yanafika ukingoni. Na pia anatumia kuendeleza mbinu za kimtindo kama vile methali anapomwambia Mrima kwamba mvuvi anamwambia kijana, fahamu kwamba nahodha kamwe haogopi mawimbi. Pia anaendeleza dialojia anapofanya mazungumzo baina yake na Mangwasha, yeye na Ngoswe, yeye na Mashauri, yeye na Mtemi Lesulia, yeye na Chief Mshabaha na kadhalika. Pia ametumiwa kama kiakisi cha washauri wabaya. Pia ametumiwa kuendeleza maudhui ya ufisadi uliokithiri katika jamii. Pia ametumiwa kusawiri wahusika wengine kama Mtemi Lesulia ambaye hana msimamo thabiti na wala hana hulka ya uongozi.